Siku mbili tu baada ya mahakama kusimamisha bipartisan talks kati ya serikali ya Kenya Kwanza na upinzani, kama vile unaona hapo kwa screen, Martha Karua amezungumza kupitia ukurasa wake rasmi wa kijamii wa X na kuzungumza na kusema kwamba kumbe hiyo bipartisan talk ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kuwatafutia ndani ya Raila Amolo Odinga amepata kazi huko upande wa Africa Union, ndio maana mahakama imeweza kusimamisha hiyo NADCO report ambayo ilikuwa inafaa kupitisha vitu kama ofisi ya opposition leader, lakini pia na ofisi ya deputy opposition leader pamoja na nafasi zingine kama nafasi ya prime minister, nafasi ya mdogo wake na nafasi tofauti tofauti ambazo zimepitishwa kama ama iwapo hiyo NADCO report ingeweza kupitishwa na iweze kuanza kufanya kazi. Kwa hivyo Martha Karua pia amejiunga na Wakenya ambao wanasema kwamba huenda William Samoei Ruto ndio amecheza michezo ili kuhakikisha kwamba kwa sababu Raila Odinga amepata kazi huko Africa Union, hakuna mwingine atafaidika na hiyo NADCO report.